Mgeni wetu, mimi naitwa Vincent Tole. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji hapa chini ya Kristo na chini ya Reverend wetu, haleluya, na wachungaji pia ambao Kristo ameweka pamoja katika huduma hii na viongozi na mwili wa Kristo ambao Kristo ameufanya mahali hapa. Kwa hivyo asubuhi ya leo nitaomba tu nichukue muda ambao utakuwa mzuri, na pia nikielewa kuna ibada nyingine ambayo iko mbele yetu, but I believe the Holy Spirit of the Lord shall minister into our lives within the time that we have. The topic is the fight today. Fight today. Vile vita vya leo. Vita vya leo. The fight today. The fight today. Vita vya leo. Wakati Yesu alipokuwa anaendelea kumalizia huduma yake, na alikuwa na Petro na wanafunzi wengine, walipokuwa pale, alipokuwa amekuja kukamatwa, Petro akachomoa nini? Ni upanga ama ni kisu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akakata sikio pale na Kristo akaliregesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia wakati huu bado Petro yeye yuko katika hali sana ya kimwili, kwa maana kufikia wakati huo Petro bado anaona vita vyao ni juu ya mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile alielewa kwa wepesi anaweza kufanya ilikuwa ni kuchomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchomoa kisu yake na kukata sikio. Lakini Kristo akalirejesha. Haleluya. Kristo akalirejesha, akionyesha ya kwamba si wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. The era was about to change. Vita vilikuwa sasa vinabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru Mungu maana unaposoma neno unaona the life of Peter as a case study, and it should help us tukiwa ni mwili wa Kristo. Mpaka leo hii wengine bado tuna visu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya kwamba tunatembea na Kristo, baada ya kwamba tumekuwa kanisani kwa muda, but bado ni kama tumesalia pale. Unapoona kuna mwinuko, unachomoa nini? Kisu. Bwana Yesu asifiwe. Unachomoa kisu. Lakini Kristo asubuhi ya leo anataka kutusimamisha mahali imetupaswa kusimama. Haleluya. Maana siku ile kisu hakingepata ushindi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisu hakingepata ushindi pale. In fact walimuuliza, wewe ndiwe Kristo? Kristo akasema, mimi ndimi. I am. And what happened? Wote walianguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wote walianguka chini. They came to arrest Jesus. Akawauliza, je, wewe ndiwe Kristo? Akawaambia, mimi ndimi. That is the name of God. I am who I am. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo walivyowaambia. Na alivyowaeleza hivyo, walianguka wote chini. Baadaye walipoamka ndio akaruhusu Bwana Yesu asifiwe. Akaruhusu wamchukue. Kwa hivyo anamwonyesha Petro, vita vyetu si juu ya mwili na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Our battle is not against flesh and blood. We have higher power. Bwana Yesu asifiwe sana. We have higher power. Your battle is not against flesh and blood. Text messages and calls. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Leo vita ni vya amenitext na mimi namregeshea. Unakaa vizuri, una type. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. That is not our battle. Aliniambia na mimi nitamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo visu sasa. Siseme mimi kisu changu tu ni cha kukata vitunguu. Visu ndio hivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia amesema nitaenda kwake nimuone, tuonane. Visu hivyo. Hallelujah. Ephesians chapter 6 verse 12. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12. The fight today. Vita vya leo. Kwa maana kushindana kwetu sisi. Paulo anapoandikia kanisa la Waefeso anawakumbusha tena kushindana kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoingia katika kuamini, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Waefeso hili ni kanisa limeandikiwa waraka, si kijiji. Hallelujah. It is not a village. Ephesians chapter 1, 1, 1, Dennis 1, 1. Ama ubaki hapo. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. So the letter was addressed to saints. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuandikiwa village, iliandikiwa watakatifu wanaomwamini Kristo. Wako wapi? Wako Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeelewa huyu yule mwenye anaandikiwa. Kwa hivyo tunaposoma mstari huu tunaelewa mstari huu ni wetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi ndio niko hapa. Haleluya. Hiyo waraka umeandikwa kwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Walio Hopeland pamoja na wageni wao hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomwamini Kristo Yesu. Tunaambiwaje? Chapter 6 verse 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi. Paulo anayeandika na wanaoandikiwa, kushindana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kushindana kwetu kwangu mimi. Kwa maana kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Si juu ya damu na nyama. It is not against flesh and blood. Hallelujah. Iliandikiwa the church, the saints in Ephesus. Haikuandikiwa Jews. Maana utaniuliza mbona Israel mpaka leo wanapigana na Palestine. Bwana Yesu asifiwe.
Hao ni Jews, hao ni Israel wanaendelea, because the Bible hiyo itaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia ina kusudi lake huko mbele. It is very biblical why they are fighting nations zitaungana. It is very biblical. So sometimes mtu atakuwa na maswali, mbona those are Jews. Lakini sisi tumeandikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limeandikiwaje? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Sisi ambao tumeokolewa tukamwamini Kristo, kushindana kwetu si juu ya nyama, damu na nyama, bali ni juu. Hallelujah. The battle is not so little. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya damu na nyama ni vita vidogo sana. Petro anaangalia tu sikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita vya damu na nyama ni vita vidogo. Kristo anatukumbusha, he has not called us for little battles. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajatuitia vita vidogo vidogo, bali ni juu ya falme na mamlaka. Haleluya. Aliposema mimi ndimi, wote chini. Haleluya. That is power. Mamlaka, ufalme wote chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo vita ambavyo kanisa limeitiwa. Haleluya. Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya wakuu wa giza hili. That's why the world tells us we are the light of the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Mahali kuna nuru, giza inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is very important tunapoelewa kwanza ya kwamba vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka. Most of the times when we focus katika vitu vidogo vidogo, we lose our focus. Na hivyo hiyo ndio kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya shetani ni kutuleta kwa mambo madogo madogo so that we lose our focus. Ni kutuleta katika mwili, katika nyama na damu. Jirani yangu anasema. So wewe ukiamka asubuhi kuanzia saa 9, maombi yako Bwana, jirani, jirani, jirani. Hai. Bwana Yesu asifiwe. God has called you for territories. Bwana Yesu asifiwe. Uamke, ukamate maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Utangaze ufalme wa Kristo juu ya maeneo haya. Lakini shetani anakureduce, unakuwa ni mtu una deal na one on one. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa sasa ni mtu mdogo. Ukiangalia neno, kuna vitu Yesu aliulizwa zingine hakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengine utasikia kama mtakatifu, hata usijibu, usiulize, achana naye, ignore. Bwana Yesu asifiwe. Most of the times you are struggling with identity. Haleluya. Maana shetani alimuuliza Yesu, je, wewe ni mwana wa Mungu? Hiyo hakujibu. Jesus never answered. Why? Because he knew. Mungu mwenyewe amekwisha kutangaza, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwenda mbele, shetani anamuuliza, je, Bwana Yesu asifiwe sana. That question Jesus never answered. Haleluya. Kuna mambo utasikia na wewe unajua kweli, achana nayo. Don't waste your energy. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't waste your energy on little things. Arise, for this is your battle. Bali ni juu ya falme. Haleluya. Juu ya falme.
Unaelewa kuna falme zinasumbua maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna falme zinanena juu ya maeneo, pengine ni huko bara, pengine ni juu ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo vita umeitiwa usimame. Haleluya. Hata leo ukifikiria hivi, ukikaa unasikia tu kwa familia yenu kuna kakaspiriti tu kanasumbua sumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hawajaokoka, hawajui, they cannot fight. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umeokoka, umepewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo vita vyako. You arise na utangaze juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usambaratishe hizo falme, maana ni falme zimeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni falme zimeinuliwa. Sasa usimame utangaze ufalme wa Yesu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Yesu uonekane. Kuna magonjwa yameitanishwa na familia yenu, unasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Utangaze uzima wa Yesu uonekane, uzima wa Yesu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Hata kufa mwingine na hili gonjwa hili katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. You arise that the power of God shall be seen pale. Nawe unawahakikishia, unawatangazia familia yenu ya kwamba wapendwa, mjue mimi ninaendelea kuomba ya kwamba haya magonjwa hayatapata nafasi tena kwa hii familia. Bwana Yesu asifiwe sana. And some will believe wanapoona Kristo anafanya, wanapoona watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapoona huyu ameshikwa na ule ugonjwa ulimmaliza mwingine, hata huyu ni kama anaenda. Wakiangalia wanaona amepona, najua oh, haleluya, ufalme wa Kristo unaonekana. For our battle, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya wakuu wa giza. Paulo aandiki lile. Why? Because ulimwengu by default ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulimwengu by default ni giza. Unaniuliza kwa nini? Yesu alisema let there be. Hapo mwanzo walisemaje? Na kuwe na nini? Na nuru. Maana giza lilikuwa tayari. Darkness was not created. Bwana Yesu asifiwe sana. But light was created. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Paulo anaeleza bali ni juu ya wakuu wa giza hili. Haleluya. Sometimes we think hata kuprosper ulimwenguni tu ni rahisi. It is not easy. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa katika ulimwengu wa giza hili na wewe ni mtu wa nuru si rahisi. Haleluya. Si rahisi. Haleluya. Wacha nikwambie si rahisi. We have to arise and make battles. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuamke kila asubuhi tutangaze, utangaze. Haleluya. Utangaze, utangaze. Kwa giza hili Bwana tutafanikiwa. Haleluya. Ndani ya giza hili Bwana leo tunatoka nje. Bwana tupatie ushindi. Because every odd is against the light. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kimekuwa designed against you, against the glory of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anamuinua Kristo, anamweka mahali pa juu, anamwambiaje? Niinamie nami nitakupa majumba haya. Why is he saying so? Because he owns. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alichukua. Adamu alipoanguka, shetani akawa amechukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani akawa he had the legal right. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Yesu kwa maana alipokufa alishuka mpaka kuzimu. Haleluya. Akamnyang'anya shetani funguo. Haleluya. Sikia, alimnyang'anya shetani nini? Hakumnyang'anya mamlaka, alimnyang'anya funguo. What does that mean? Bwana Yesu asifiwe. We have the key. We must open. We must open. It is not by default.
Bwana Yesu asifiwe. Katika giza hili kutembea na mamlaka lazima tufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why the word says knock and it shall be open. Hallelujah. Tumepatiwa ufunguo. Fungua, fungua mlango nawe utaingia. That's why si kila mtu tu basi aliweka mlango wazi. Lazima tufungue. You must open in prayer. You must knock in prayer. You must knock in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka asubuhi uamke in prayer and declare that in this world of darkness, Bwana Yesu asifiwe sana. In this world of darkness, I arrest every power. Bwana Yesu asifiwe sana. I resist every evil authority. Katika jina la Yesu, ninapoenda kwa biashara, haleluya. Na ndio maana iko rahisi. Ukiona mtu anaendelea vizuri, pengine ni wa kidunia, hajamjua Mungu, ukimuuliza atakwambia bwana, huku mpaka utafute tafute vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kidunia atakwambia, mwambia bwana, nataka nikuibie siri. Nilienda kwa babu. Alienda kwa babu. Sasa babu ako na nguvu za ulimwengu giza hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa babu anampatia advantage ya ulimwengu wa giza hili. Anampatia advantage. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumepatiwa advantage kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. We can arise more than hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguvu yenye tuko nayo ya kuvuta ma customers, haleluya, ni kubwa zaidi ya kamuti yoyote ambayo inaweza tengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguvu tuko nayo ya kuvuta wateja from north, east, west, south. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanakuja kila siku hata na wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. It should be your prayer. Unatangaza kwa giza hili, ninawavuta wateja kutoka kusini, magharibi, kaskazini na mashariki. Wale walikuja jana, wale washawahi kuja na wale ambao hawajawahi kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao nimewalika leo kwa hii biashara yangu, waje nitawasafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio unatumia ufunguo wako fungua. Unafungua north, east, west, south. Wale wanakuja na wale ambao hawajakuja. Huwa kuna wateja wengine wanapitaga tu. Alikuwa anapita na boda boda, anashika breki. Nifanyie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hao pia unawaita. Bwana Yesu asifiwe. Maana vita vyetu bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi vitu vyote vina happen in the spiritual world. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana huu ulimwengu tumeingia si ulimwengu wa flesh. Haleluya. Nikodemo akamuuliza, basi nitapataje kuona ufalme wa Mungu? Akamwambia, Yesu akamwambia, ni lazima uzaliwe mara ya pili katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingiaje kwa wokovu? Tunaingia katika roho. Huko ni kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kuzaliwa. Tukizaliwa tunabaki hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungesalia hivyo tangu umezaliwa, si tungekuwa bado leo tuko na mapampas. Although wakati wetu hakukuwa na pampers, ulikuwa na vibinda. So sisi tungekataa pampers, tumwambie mama bado tuwekee kibinda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. But that is not the nature. Is not the law of the nature. Bwana Yesu asifiwe. Ukizaliwa lazima ukue, ukue, ukue. Sasa kukua kwako unafika kiwango Paulo anakwambia umefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyako sasa, elewa. Unaweza pigana kijana. Sasa wewe si mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe si mtoto tena. Watu wanakuangalia waone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anapokuwa ameokoka, zile first weeks wanamwangalia kama ata backslide tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakimaliza kuangalia backsliding, Kama anaweza anguka, oh, atarudi tena kwa pombe, watampatia 2 weeks, 1 month, asema bado tutakupatia tu hata miezi 6 tutakupatia. Wengine walienda miezi 6, wengine watakupatia 1 year. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapomaliza, maana wanahesabu miaka, wanasema huyu sasa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu next wanaangalia sasa, huyu Yesu wako anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu wako anafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako huyu Yesu wako huyu uliyempokea, ni kweli uliacha kukunywa pombe sasa, alafu Bwana Yesu asifiwe, maisha yako bado umeboeka boeka. Haleluya. Wanakuangalia sasa, wanaangalia waone furaha ya Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sasa wewe si mtoto, wanaangalia waone mamlaka juu yako. Haleluya. Hata siku moja yule mwenye alikuwa anakuambia tunakuangalia 2 weeks, atakuja, bwana, unasikia leo nasikia naumwa na kichwa sana. Haleluya. Ujue hapo hajakuja kuangalia kama una backslide. Amekuja kuangalia sasa kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio usimame. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa maana vita vyetu, haleluya, si juu ya mwili na nyama na damu, bali ni juu ya falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni juu ya mamlaka, na kwa mamlaka ulionipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza uponyaji juu ya hiki kichwa, kiache kuuma kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Atasema amen na aende. Haleluya. Kwa maana amejua sasa huyu si mtoto, kufikia sasa lazima amekuwa kuwa. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha yetu we must arise. Lazima tusimame, tuelewe. Haleluya. Tujue vita vyetu viko wapi. Our battle today is against kingdoms. Haleluya. Tunasema tunautumikia ufalme wa Mungu. Basi tunapotangaza hivyo, na ufalme wa shetani ujue kihakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tusimame, tutiishe ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuinue ufalme wa Kristo. Ufalme wa Kristo uonekane. Uponyaji wa Kristo uonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi wa Kristo uonekane. Haleluya. Furaha ya Kristo ionekane katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Leo tutakaa hapo, tunamalizia. Tutaendelea next time because we have prayer and the word. Hizo ni silaha kubwa katika vita vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni vizuri kwanza tuelewe this foundation, tuelewe vita vyetu viko wapi. Because if we don't understand, we lose it already. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatuelewi vita vyetu viko wapi, tunapoteza tayari. Hallelujah. Because God has sent us in a mission. Enda ukaokoe nafsi maeneo ya Chaani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mission yako. Ukifika hapa Jafco, mtu anakumwagia maji ya pengine alikuwa anaoshaosha mboga kidogo. Unasahau mission ni Chaani. Unaanza kuconcentrate na maji ya mboga hapa Jafco. Bwana Yesu asifiwe. If we don't understand our battles, we have already lost it. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni muhimu sana kanisa, wewe mtakatifu unayemwamini Kristo, leo leo tu ni ujue vita vyangu ni vya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu atakuletea maneno maneno, umkumbushe Bwana, kwani huko ibada ya first service mimi nilikuwa hivi. Vita vya maneno maneno hivi si vyangu. Haleluya. Vita vya maneno maneno si vya watakatifu. Hivyo ni vya watu wa ploti. Watu wa ploti wenye hawajajua Mungu. Tena mnawajua vizuri.
Haleluya. Mnawajua vizuri mpaka wanafanya fanya hivi mpaka huku njiwe dera baba. Kimalizia uwekewe wimbo wa tarabu. Vidonge vyao unapewa vidonge. Yaani they have weapons. Wako na silaha za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wako na silaha za kutosha. Kama ni kutukanwa utatukanwa vizuri. Ukimaliza kutukanwa tena uambiwe hata tunakuchukulia obi, niko na obi tena utanipeleka mahali. Tena ukimaliziwa siku nzima unawekewa mix hapo. Hizo nyimbo zimechaguliwa ni maneno pa, pa, pa. Hivyo ni vita vya watu wa dunia wenye hawajaokoka hao, hata hawamjui Yesu. Lakini sisi tunakumbushwa vita vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyangu. Na hiyo ni silaha kubwa sana shetani anatumia. Wewe unaweza dhani tu ni kawaida tu. Ni kawaida tu, nimesikia, nimesema. Haya. Mbona mnanisema? Wewe unadhani ni kawaida uanze kufuatilia huu msururu. Kumbe shetani ameona kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakudivert uanze kufuatilia haya. Uache kusimama kupinga falme za giza ambazo ziko tayari kufanya jambo kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaanza kufuatana tu. Unaanza kufuatana. Haleluya. Na vimalize. The more you pursue, ndio vinakuwa vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The more unavitafuta, ndio vinakuwa vikubwa zaidi. Ukitaka ujue watu wanasemaje, ukienda hata atakwambia, hata wewe hukuambiwa mambo yote bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uliambiwa hivi na hivi na hivi. Sasa hakusema hivyo, hata wewe kama hukuambiwa vizuri unaongezewa. Ukitoka hapo, wewe unajua nilisema hivi na hivi. Ukifika huko ndo unaongezewa dozi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzigo wako unaongezewa, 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 unaongezewa. That's the weapon of the enemy. You cannot fight. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi pigana. Huwezi simama asubuhi ukiwa na uwezo na mamlaka, uombe, uamrishe falme za giza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyo atakaa tu ni kulia tu. Najua watu wananisema, unalia, kwani watu wananionaje? Oh, watu wananisema, watu wananionaje? Shetani amekunyima hiyo vazi yote hapo, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapo hawezi pigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini unapoelewa kwamba tumeitiwa vita vya roho, vya rohoni, you ignore those little things. It is not about us. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not about us. Si eti watu watasema nini juu yangu. I'm a dead person. Bwana Yesu asifiwe sana. Because I died in Christ and I am risen with Christ. I'm a dead person. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata uniambie sijui kichwa yangu ikoaje. Hiyo it's not, mimi siangalii kichwa yangu leo sana. Naangalia kichwa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui huwa anavaaje. Si kuangalia mavazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeangalia vazi ambalo ni takatifu, vazi la Kristo. Haleluya. Let us arise, arise, stand in your position. Jua maeneo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua maeneo yako, jua maeneo yako, so that you don't fight battles that are not yours. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Offer your bodies as living. Mwili wako utoe kama dhabihu iliyo hai. Mwili wangu nimeutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. So no matter what you tell me, mwili wangu nimeutoa. Nimeutoa.
Hallelujah. I've offered myself as a living sacrifice before the Lord. Focus on your battle against powers, principalities. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa ajili ya familia ya kwenu. Simama kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama uombe kwa ajili ya mwili wa Kristo. Watu wanasumbuliwa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unashindwa kusimama uombe kwa sababu eti ulisikia maneno maneno. Hapana. In the name of Jesus, that is not your portion. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuitia vita vya juu, vya juu. Haleluya. Umeitiwa vita vya juu. Na tukumbushane wakati mwingine. Because tunasikia neno lakini tunasahau. Nasahau. Ndugu akikuja kwangu aniambie, oh, unajua yule ndugu sijui ananisema vipi. Mbia baba, hivyo si vita vyako hivyo. Hivyo ni vidogo. Tuko na vita. Haleluya. Tuko na vita ili kanisa lijengwe hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na vita hapa. Kanisa lifanye nini? Lijengwe. Tuko na vita. Tuombe as a church. We become a prayerful church. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo vita vyetu tulivyo navyo. Vijana wawake moto wa Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo vita tuko navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Those are our battles. Juu ya wakuu wa giza, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Napomalizia, the advantage with this. Bwana Yesu asifiwe sana. Advantage ya hii ni kwamba kila kitu unaona leo kiko spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biashara yako iko spiritual. Ndoa yako iko spiritual. Watoto wako pia, Bwana Yesu asifiwe sana, iko spiritual. So tunapojua kucommand the spirit world, Bwana Yesu asifiwe sana. When we know to command the spirit world, we have the victory. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ushindi. Tuna ushindi. When we focus on the spirit world, una ushindi. Una ushindi. Una ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jaribu tu. Akikusema wewe achana naye, endelea kuomba tu. Just continue pursuing God. Utasikia tena umesema tena baadaye na taarifa imebadilishwa. Why? Because wewe uliendelea na ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliendelea na ulimwengu wa rohoni. Shetani si kwamba anakuja mwenyewe, anatumia watu. Anaweza tumia hata mama yangu, anaweza tumia hata mzee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata dada yako. Ukashangaa mbona dada yangu amekuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapoendelea katika ulimwengu wa roho, you arrest, huyo mtu anapata restoration. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia by the way, venye nilikuwa hata nafikiria si hivyo. Unashangaa what happened. It is because you never focused on that. Ungefocus hapo mambo yangeendelea kuharibika. Unadhani unatengeneza, kumbe ndio unaharibu. But when we focus in the spirit world, tukitengeneza pale, huku kwingine kuna tii. Hallelujah. But it does not just happen. We have the keys. We have to open in prayer. In prayer. Bwana Yesu asifiwe. Prayer, prayer, prayer. Naomba tukapate kusimama. Hata wengine tulisemwa na ndugu zetu,